Ay. Acha sasa. Yeye ndiye Bwana. Acha tumuchezee maana yeye ndiye Mungu. Haya. Huyo. Anastahili Baba kusifiwa na kuchezewa, eh? Simama twende, twende, twende.
Sitanyamaza kulisifu jina lako Yesu, maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi
Sitanyamaza kusimulia matendo yako Mungu, maana hayo kwangu ni ya ajabu na ya kutisha.
yalivyo makuu
Sitanyamaza kulisifu jina lako Yesu, maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ningali hai. Yesu.
Sitanyamaza kusimulia matendo yako Mungu, maana hayo kwangu ni ya ajabu na ya kutisha.
Yalivyo makuu kwangu. Anastahili Mungu wa milele na milele. Yeye ndiye Bwana.
Nikifikiria matendo yako Bwana, moyo wangu wajawa na shauku nikusifu. Nikifikiria matendo yako Bwana, moyo wangu wajawa na shauku nikusifu. Nikifikiria matendo yako Bwana, moyo wangu wajawa na shauku nikusifu. Nikifikiria matendo yako Bwana, moyo wangu wajawa na shauku nikusifu.
Ulimuangamiza Farao kwa mkono wako wenye nguvu Baba,
Na majeshi yake
ukawaokoa Israeli kwa mkono wako wenye nguvu Jehova.
Hakika unaweza.
Ulimuangamiza Farao kwa mkono wako wenye nguvu Baba,
Na majeshi yake
ukawaokoa Israeli kwa mkono wako wenye nguvu Jehova.
Hakika unaweza.
Ale Yesu, wewe ni mzuri sana, wastahili sifa na utukufu, hakuna kama wewe. Una nguvu Bwana, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni msaada wetu, wewe ni mtetezi wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unatosha Bwana.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu.
Mshahara wako umeliwa na machangudoa. Mshahara wako umeliwa na machangudoa. Familia yako ona inateseka. Familia yako ona inateseka.
Mshahara wako umeliwa na machangudoa.
Mikono yako mbili juu. Kama unayo mikono nyanyua, na kama una mwili tingisha kidogo, piga piga, unganisha makofi yako mawili, nisikie na kigelegele kimoja.
Natamani kusema na wewe hapo ulipo,
Mkazi wa Shinyanga,
shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Oh, natamani kusema na wewe
Jesus. Mungu akubariki.
Lipua moto mkali katika anga hili na Bwana ukathibitike. Asante Mfalme, nena na watu wako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Itikia amen, piga vigeregere kabisa.
Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya tena. Naamini kabisa uko mbele za Mungu, itikia kwa ushindi. Haleluya, haleluya. Hakuna mahali panapofaa kuwepo kama mahali hapa. Wale ambao walikuwepo kama mahali hapa walipotangulia walisema mahali hapa ni pazuri, wengine wakasema hapa panatisha kama nini. Ule utisho ulikuwa sio wa kuogopesha, isipokuwa ulikuwa umejaa utukufu na usalama na amani, kwa sababu Mungu alikuwepo. Mungu akiwepo unakuwa ni utisho wa aina yake, sio ule utisho kama wa simba anayetafuna watu au mchawi aliyevaa mapembe. Utisho wa Mungu ndio unamfanya mtu asiondoke hapo. Angetamani kuhamia hapo miaka yote, aishi hapo. Wengine walipoona utisho wakasema hapa tusihame kabisa, na kwa kuwa palikuwa ni nyika, akasema itabidi lazima tujenge nyumba hapa. Alafu wakajisahau wenyewe, akasema Bwana Yesu, tujenge ukae hapa hapa na sisi. Akamwambia kazi bado ngumu huko chini, tuiendee. Sema amen. Mahali hapa, mahali ambapo Yesu yupo, ni mahali pa aina ya pekee mno. Na hiyo semina mtumishi Mungu anaisema ni ya watu wote. Haleluya! Watu, mbona msemi? Watu, watu, Wanashinyanga, Wanashinyanga, dini, kabila, jinsia, rangi. Pigia makofi Bwana Yesu kabisa. Haleluya, haleluya. Usije ukakosa mwisho ukabaki watu wanakusimulia baada ya kuisha sehemu ukasema la, ningejua mimi nilifikiri ni mambo madogo madogo. Ukikuta wanafanyia mambo ndani, manake wanaingia mpaka uvunguni kule ambako ibilisi hujificha, wanamfyatua na huko. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 4, Biblia inasema mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao au makanisa. Alikuwa akifundisha akitukuzwa na watu wote. Wote walikuwa wanamtukuza Yesu. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, wacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote, hebu sema watu wote, hebu sema kwa sauti kabisa nzito, watu wote. Watu wote walikuwemo katika sinagogi wakamkazia macho.
Wakamkazia macho wakishangaa. Maneno ya namna gani haya ambayo yanapoza moyo uliokuwa unachemka, moyo uliokuwa umepiga piga. Baada ya maneno haya kuko shwari. Haleluya! Wakashangaa. Baba Mungu, litukuze jina lako. Wakati umefika, sema nasi Mfalme. Ibilisi ametupa mbali, hana ruksa kwa sababu upo. Shuka kwa miali ya moto, tembea. Hata kwa yule alifikiri umpendi, aone kwamba unampenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. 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 Hebu mpige makofi Bwana Yesu kabisa. Haleluya, haleluya. Kesho spika moja ile kubwa itakuwa inatazama hapo. Haleluya. Habari za Yesu wa Nazareti. Aliitwa wa Nazareti kwa sababu alikaa Nazareti mara nyingi. Habari zake wakawa wanamuita habari za Yesu wa Nazareti, ambaye Mungu alimtia mafuta, yaani alimtawaza kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Alafu akanazunguka vijiji kwa vijiji, mji kwa mji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, amhubiria habari njema ya ufalme wa mbinguni. Habari njema manake habari za Yesu, habari za furaha, kwa sababu habari mbaya zilikuwa zimetangulia mioyoni mwa watu, habari mbaya. Na hata kwako kuna habari mbaya hata sasa. Inawezekana ndugu yako ni mgonjwa, ni habari mbaya. Inawezekana unaumwa mgongo, ni habari mbaya. Watu wanasema naumwa mgongo, sio habari nzuri. Inawezekana hulali nyumbani vizuri, hiyo ni habari mbaya. Naona inawezekana hamna amani na mume wako, hiyo ni habari mbaya. Inawezekana nyumbani huna chakula, hiyo nayo ni habari mbaya. Inawezekana umetengwa na ndugu, habari mbaya. Duniani kumejaa habari mbaya. Ukisikia kwenye vyombo vya habari, habari mbaya. Ukisikia kwenye vyombo hata vya wale walioendelea, habari mbaya. Hata mataifa ambayo yalidhani yanajiweza, kuna habari mbaya. Hata yule anafikiri ana pesa nyumbani, habari ziko mbaya. Haleluya! Hawezi kulala mpaka amezindika mashetani, kwa sababu ana wasiwasi, habari ni mbaya. Kila mmoja ni asikia habari mbaya. Kwa dunia imejaa habari mbaya. Na Yesu akatiwa mafuta na Mungu akasema, nenda, dunia imejaa habari mbaya, kila kona ni vilio. Hospitalini watu wanakata roho wengi, njiani wanagongwa na magari, wanaanguka ajali. Ibilisi anatengeneza bomu, unakuta gari la watu 60 lote linatumbukia shimoni, alafu wanakufa 30 au wote, na wengine katika miguu. Habari mbaya kila mahali, habari mbaya. Na leo kuna habari mbaya duniani kote, korona inakoronea kila kona, hakuna asiyetetemeka. Hata wale wasomi kwenye vyumba vya utafiti na uchunguzi wa kisayansi bado wanasaga vichwa, habari mbaya. Kwa hakuna amani duniani, dunia imechoka. Maandiko yanasema kwamba inalewa lewa kama mlevi, inawayawaya, inakosa balance, inasema imelemewa na mzigo wake wa dhambi, alafu itaanguka upesi, haitainuka tena. Hii ndio ajabu kwamba dunia hii ambayo watu wanaipenda, wanafanya mambo mengi, wanajenga, wanalima, wanafanya nini, na ni vizuri kufanya hivyo, kujenga, kulima, kupanda, Kufanya biashara, lakini dunia hii ujue imechoka, tena imechoshwa na mtu wewe, kwa sababu unaitesa kwa sababu ya madhambi. Maana dunia haitendi dhambi, lakini mtu anatenda dhambi, na akitenda dhambi laana inaanguka duniani. Dunia inaanza kuona vipara kama hivi. Unafikiri dunia aliyoumba Mungu ilikuwa na mapara namna hii, inatumka mavumbi? Hamna, ilikuwa kijani kibichi, green, safi, waridi, maua safi, miti menawiri, matunda ya ajabu. Ungeona machungwa ungetamani ule tu hamiapo, au mananasi au ndizi, ungeshangaa. Ungeona kila kitu safi, alafu ungesema hapa ndipo panapofaa kuishi. Ndio maana pakaitwa bustani ya Edeni, maanake mahali salama kama pamali pa Mungu. Ni shwari, lakini dhambi zako mtenda dhambi zinaikausha dunia, zinaitesa. Maandiko nasema kama ungesoma Biblia, bahati mbaya usomi, ungesikia Biblia inasema kwamba viumbe navyo vinaugua, yaani vinasononeka, vinalia kwa uchungu, vinatafuta ni lini mwanadamu ataacha dhambi au lini Mungu ataleta hukumu, dunia iondolewe kabisa na mwanadamu huyu, maana akiendelea tunazidi kuharibika, anazidi kuwa pabaya. Kwa ni habari mbaya. Na Biblia inasema kwamba Yesu sasa ametiwa mafuta na Mungu, yani ametawazwa, amemilikishwa, amethibitishwa, amevikwa kila kitu. Haleluya! Ametiwa mafuta. Ungeona akitiwa mafuta na Mungu ungeshangaa. Siku ile anatia mafuta, sauti ilisikika duniani kote, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yaani wanadamu wote wamsikilize Yesu, maana ameleta habari njema ili waanze kufurahia uumbaji wa Mungu, sio mateso walionayo. Sema amen. Na hii ndio sababu ya habari njema. Injili ni habari njema, lakini injili ni habari njema kwa mtu, kwa shetani ni upanga wa moto. Akisikia injili inahubiriwa, shetani anavurugikiwa kabisa, kabisa, anachanganyikiwa, anatafuta pa kukimbia. Haleluya! Sema amen kwa nguvu, piga makofi Bwana Yesu. Hapa katika viwanja, ndio maana nimekusema hapa pana kufaa kuwepo mtu wa Shinyanga. Hapa sio pa ubaguzi, hapa ni mahali pa watu wote. Mungu aseme na watu walioomba, mmoja wapo ni wewe uliye mbali. Mungu anakutaka na usogee, ili Mungu aseme nawe kwa karibu, uone wema wa Mungu na huruma zake, kwamba tabu ulionayo inamtesa moyoni, kwamba laiti angejua huyu mwanamke angeniletea hiyo shida yake, huyu kijana, huyu binti, huyu aliyekata tamaa, huyu baba angeleta tabu yake mimi, ajue kwamba mimi nimetoa mafuta, nimekuja kwa ajili ya hayo. Yako wapi ambayo yanakutisha wewe? Si unaogopa mpaka unataka sijui ufadha ufe ukimbilie wapi? Mwingine anasema nihamie kule, akienda kule iko tabu. Mwingine anasema nihame mji huo, na hamia kule iko tabu. Anasema nihame nyumba ya kupanga, huko anakutana tena zaidi. Kama mtu mmoja anasema hii nyumba hatulali. Vipi? Usiku kucha tunauweseka. Ndio, alafu na kelele huwezi hata kulala. Kwa hiyo tuhame. Wakahama, wakaenda nyumba nyingine, huko nako akakutana shida. Mwingine akaingia nyumba hiyo hiyo ambayo wale wamehama. Alipohama naye akakutana hayo, na akasema hame. Kwa nini? Kuna nini? Anasema kuna tisha. Inapofika usiku unasikia majitu yanapiga kelele, alafu anasema ua, chinja, kata, piga, ua. Huwezi kulala, unasikia hofu imekufunika. Kwa hiyo nyumba sio haikaliki. Haleluya! Tukafika kule kuhubiri Injili, tukawa hatuna pa kulala.
Maana tunahubiri vijiji kwa vijiji. Wakasema iko nyumba hii lakini watu hawakai. Kwa nini? Sijui madudu ya gani yamo, haikaliki nyumba. Kwa ile nyumba ina habari mbaya, habari zake ni mbaya, zimeenea, hakuna anaenda kupanga pale, haikaliki. Ni habari nini mbaya, inatisha. Kwa hiyo ikae, tukasema humo ndio tunataka tuingie, ili na sisi tujifunze hiyo habari hii mbaya, ni nini kilichopo. Wakasema mtaweza? Tukasema tutaweza kwa sababu tuna aliye na habari njema. Haleluya! Wakasema basi ingieni, wala mna haja ya kutupa hata pesa. Kaambia asante, tukaingia mle, ulikuwa umejaa matakataka, maana ikaliki wanahama, akija asiyejua anapangisha, anakimbia hivyo hivyo. Tukasafisha, tukasafisha, tukaingiza vyombo mle, watu wakaingia kulala. Tukalala siku ya kwanza kimya, ya pili kimya, ya tatu kimya. Watu wakaja, vipi mnasikiaje? Hapa kuna shwari tu, hapa ni sawa. Ndio. Au wale walikuwa wanaingia walikuwa wanatudanganya. Kasema sijui sasa nyie ndio mnajua, lakini sisi tunalala shwari. Kwa nini? Tuna mfalme wa amani, tuna habari njema. Yesu akiingia palipo na habari mbaya panabadilika, panakuwa pema. Kama watu hawalali wanaanza kulala, kama watu walikuwa na shida wanaanza kuburudika. Kwa nini? Ameingia aliyetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, ameamriwa na Mungu kwa ajili ya wanadamu, japo kwa hawamtambui. Wao wanafikiri ni dini. Yesu sio dini. Dini ni jina la kibandiko, ni kama kichaka. Unajua Adamu alipomtenda Mungu dhambi alianzisha dini yake, dini yake ya kujificha kwenye kichaka na kushona majani. Hiyo nayo ni dini. Hapa ndipo pa usalama. Akafikiri kwenye kichaka ni salama, hakujua kwamba hapo ndio amejipeleka kwa shetani. Haleluya! Mwisho Mungu akamwambia, uko wapi Adamu? Uko wapi? Bwana, tunakutanaga hapa leo, hupo? Umeenda wapi? Mawazo yako yako mbali, unataka ujue umefanya nini mpaka umekorogeka akili. Adamu, hebu sema, tuambie nini kimekupata? Akaanza kusema, huyu mwanamke, visingizio vikaanza, huyu mwanamke uliyenipa amekoroga mambo. Vipi? Unajua tumekula mti uliotuambia tusile. Ilikuwaje? Wewe uliambiwa peke yako, alafu wewe ni kiongozi, ulihitaji kumwongoza huyu mwanamke asitukosee wala asitende dhambi. Haleluya! Ndio maana mwanaume amewekwa kwa kichwa ndani ya nyumba, na mwanamke umheshimu huyo mwanamume. Ameamriwa na Mungu aongoze nyumba. Haleluya! Ni ajabu, kuna wanawake wengine wanapiga mwanaume, mwanaume mpaka anakimbia nyumba. Na huyo mwanaume anakimbiaje mwanamke? Unajua kabisa kabisa labda hali dona vizuri. Wewe unahitaji amekupa utisho. Haleluya! Ni kwa sababu umekaa zigi zaka. Ukisawa kaa sawa sawa, Mungu anakupa utukufu. Adamu akaanza kusingizia. Huwezi kusingizia Mungu akakusikiliza. Huwezi kusema unajua nilishinda. Mbona miti inatangaza wema wa Mungu? Haleluya! Anga zinahubiri wema wa Mungu. Sungemwita Mungu, ni kwa sababu una Mungu una shetani. Na ndio maana kila kitu unataka kwenda kwa mganga, mwisho mganga amekuwa ndio Mungu wako. Una ibada ya waganga, na ndio maana umevaa vitu vya waganga, umevaa mahirizi badala ya kuvaa roho njema. Leo sikia habari njema. Yesu anakuita ugeuke, utubu madhambi yako, uje kwa Yesu, maana ameamriwa kwa ajili yako, ameamriwa kwa ajili ya ulimwengu. Hakuna wa kumtisha. Anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Mashetani anamwita Yesu, mapepo anaitwa Yesu, wafalme wamwite Yesu, wakuu wamwite Yesu. Yeye ni Yesu. Yesu manake Mwokozi, Mwokozi wa wanadamu. Ndio maana lazima mwanadamu aokoke tu. Akikataa manake sio wa Mungu, labda ameumbwa na shetani. Lakini kama ameumbwa na Mungu, kuokoka ni lazima, maana Yesu ni Mwokozi. Dunia iliumbwa na Yesu, vyote tunavyotumia vimeumbwa na Yesu. Ukikataa wokovu umekosea kabisa, umechanganyikiwa.
Uje kwa Yesu uokoke, utubu dhambi zako. Wokovu manake usalama. Unauchukia nini wokovu? Wokovu manake wachawi wasikubabaishe tena, madhambi yasikufuate tena. Utasemaje wokovu ni mbaya? Wokovu manake hata bangi usitamani, hata kahaba, hata angejilemba kama jini usimfuate. Haleluya! Huo ndio wokovu. Uwe salama mbali na maukimwi na magonjwa ya visonono na magonjwa machafu ya aibu. Uwe salama na heshima ya Mungu. Hiyo ndio habari njema. Yesu ameleta habari njema. Upate heshima usiye na heshima, upate sifa usiye na sifa, upate utukufu uliyekosa utukufu. Sema amen. Hii ndio habari njema, sema amen. Maandiko yanasema Yesu wakati ameanza Injili, anatembea huko na huko, amejaa uwezo. Kila mahali anapita watu wanamshangaa, huyu mtu ni wa namna gani? Akitembea anatembea kwa mamlaka, akizungumza anazungumza kama mtu mwenye amri, haogopi chochote kati ya wowote, hata wangekuwa nani, haogopi, wala haogopi mnyama, wala haogopi mtu, wala haogopi kifo, wala haogopi chochote. Huyu ni mtu wa namna gani? Anajiamini namna hiyo. Watu walipokwenda walishangaa. Siku moja wakashangaa kabisa, umati wa watu wamebeba mzegazega wa maiti, wanatembea wanaenda kuzika, wanatembea wanatembea huko, wengine analia, wengine wanaimbaimba. Wakashangaa, anakutana naye, ana mkutano, wanaelekea hivyo na anaelekea hivyo. Ghafla akawa amesimama, wakasema huyu ni nani huyu anasimamisha msafara wa mazishi? Huyu ni nani? Ah, sijui nani. Msimameni. Waliposimama kaenda ile machela. Sasa kwa nini? Amekufa, wewe huoni kwamba hii ni maiti? Wakaona kashika ile machela pale. Wakaona yule mtu anazinduka pale. Mwisho wakatupa, wakakimbia. Yesu Kristo ameshuka. Habari njema ikaleta mabadiliko pale pale. Waliokuwa wanalia wakaacha kulia, waliokata tamaa wakaacha kukata tamaa. Habari njema kutoka mbinguni, anatangaza Yesu aitwaye Kristo, aliyetiwa mafuta masaka kwa Roho Mtakatifu na nguvu, apate kumvuruga shetani kokote aliko. Uje kwa Yesu hujajua. Tunakuita mtu wa Shinyanga, Msukuma uje, Mpare uje, Nyamwezi uje, Mgogo uje, Mkimbu uje, Muha uje, Mzungu uje, Mwarabu uje. Habari njema ya Yesu Kristo, habari ya kufunguliwa, habari ya kuwekwa huru. Haleluya! Akaingia hekaluni, ametoka amejaa. Biblia imesema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda kanisani, akakuta watu wamejaa, lakini humo kuna wagonjwa, wengine wana safura, wengine ni viwete, wengine ni vipofu, lakini wamekuja kusali. Wengine hawajazaa miaka, wengine nyumbani wamegombana, kwa wakaja kwamba labda wafarijike kanisani, wengine wamekosa tumaini. Yesu alipoingia akatazama kwa ghafla, akaona kila shida, kila mmoja, maana yeye ni Mungu, anajua shida ya kila mtu kwa dakika moja. Anajua maelfu wote wana shida kiasi gani. Haleluya! Hivyo Yesu alipoingia, sema amen. Alipoingia pale, wakaona, wakamwona Yesu, Mungu akawashawishi, mpeni kusoma huyu mtumishi. Akasema hebu mpeni Yesu asome. Yesu alipompa kile kitabu cha Torati na manabii, akatafuta mahali ambapo manabii kama miaka 700 nyuma walitabiri kuja kwake, kwamba mtu atakuja ambaye roho ya Mungu itakuwa juu yake. Haleluya! Akafungua mahali pale, alafu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Mungu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maskini gani? Maskini wa kiroho, hawana ufahamu na Mungu, wamefilisika mawazo. Ukiwaambia habari za kuokoka wanafikiri umeleta dini.
Ukiwaambia habari ya Yesu wanasema tunamjua, wakati hamjui. Maana huwezi kumjua Yesu asikutendee jambo. Ukimjua Yesu utamshika mkono, utakutana nguvu zake. Haleluya! Maskini ambao wamefilisika, hawana uwezo mbele ya pepo, mashetani anawaingia tu kama vile yapendavyo. Maskini gani? Wa mawazo, wanawaza na kuwazua, hawapati majibu. Hao ni maskini, hawana ufahamu, wamepungukiwa, wanahitaji kusaidiwa, ni maskini. Anasema kuhubiri maskini habari njema. Wamekosa habari njema, wana habari mbaya, wana habari za vifo, wana habari za magonjwa, wamekata tamaa, wana habari za kudhulumiwa, wana habari za kudhulumiana, wana habari ya wagonjwa, uchawi, ushirikina, habari ni maskini. Kwa hiyo wamekata tamaa, wanangojea kitakachotokea, kama vile dunia inangojea kitakachotokea. Inawayawaya, inapoteza mwelekeo, imetoka kwenye barabara yake, inapita pembeni, inajibamiza katika mashimo na katika miti. Na ndio maana unajibamiza kila kitu. Ukikimbilia huko ni tabu, ukihamia mji ule ni tabu, ukienda huko ni shida, unajaribu kufanya hivi ni shida, ufanye hiki ni kibaya, hakifanikiwi, hata shughuli zako zinakwama, mwisho unafilisika. Kwa nini? Ni habari njema mbaya. Lakini kwa nini? Ni maskini, umefilisika, huna njia, huna msaada. Yesu akatiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, aje katika ulimwengu uliokata tamaa, ulioshuka kiwango, uliopoteza heshima. Niwaambia kule Mbeya, unajua mtu aliumba kwa fahari, kwa heshima. Mtu wa kwanza aliishi miaka 960. Unaonaje leo unashindwa kumaliza hata 70, hata 80 ni bahati na hasibu. Na jitu liliishi miaka 960. Sasa jiulize, je, alioa akiwa na miaka mingapi? Maana yake pengine alikuwa miaka 600, alikuwa bado hajaoa, ni kijana bado. Hapo ndio ujue kwamba kumbe mtu aliumbwa kikamilifu. Ungemwonaje? Alikuwa na akili ya kutosha, ya kipekee, ya kimungu, maana ameumbwa na Mungu kwa maambukizo ya roho ya Mungu, kwa sababu dhambi haipo. Lakini dhambi ilipokuja ikaharibu kila kitu, ikakoroga kila kitu. Yule Adamu wa kwanza akashindwa. Ndio maana Mungu akamtuma Adamu wa pili, anaitwa Yesu. Adamu wa pili anaitwa roho ya kuhuishwa, kuhuisha vilivyokufa, kuhuisha vilivyodhoofika, kuhuisha vilivyo vinyonge. Mmoja wapo si wewe ni mnyonge? Je, usiuseme kweli mimi kwa kweli ni mnyonge na mhitaji Yesu usikujua? Alafu Yesu ataona una akili kwamba kweli umetambua ukujua, na ndio maana amekujulisha jioni leo ili kwamba aingie kwako akubadilishe. Anaitwa Yesu, na hiyo ndio habari njema. Haleluya! Anasema nchi mafuta kuwaganga waliovunjika moyo. Wamevunjika moyo, wamekata tamaa kuishi, wana kila aina ya hofu, wanatafuta wafe tu, hakuna anayejali mwingine, kila mmoja amekata tamaa. Je, hujaona mataifa yamekata tamaa? Wanapiga kelele huko na huko, corona, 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 na Mungu ananyamaza, aone mwanadamu, je, atamrudia? Dawa pekee ni kurudi kwa Mungu. Wanadamu wa Tanzania, tubuni, mrudi kwa Mungu, korona itayeyuka. Haleluya! Muungame dhambi. Dhambi inafungulia mateso, dhambi inafungulia migogoro, laana, majanga. Haleluya! Laana ya dhambi inasababisha tabu duniani. Yesu ametiwa mafuta ili akufungua vifungo jioni leo. Hapa pana kufaa kuwepo kwa siku zote. Mwalika na mwingine, mwambie twende kule, kuna maneno ya matumaini, kuna habari njema za kufunguliwa tabu zetu, za kuwekwa huru, za kupokea matumaini, habari za kutiwa moyo badala ya kukata tamaa. Sema amen. Na ndipo utakuwa na ujasiri kwa chochote, hutaogopa kitu tena, wala hutatetemeshwa na chochote, maana Mungu atatembea nawe. Mungu akiwa upande wako, nani atasimama mbele yako? Shetani nani? Jini nani? Makata gani? Subiani gani? Mzimu gani usimame mbele yako?
Ukiwa Mungu yu pamoja nawe, nani asimame? Haleluya! Mtu mmoja alisema, Mungu wewe ni ajabu, wewe ni ajabu, nimekuthibitisha Mungu ni ajabu. Adui zangu, alafu nakula mbele yao na wewe umesimama pembeni, alafu wanakuchangaa, wanatamani waniruke, lakini hawawezi. Huku naendelea kula, umeandaa meza mbele ya watesi wangu, na kula vinono, wanatazama. Alafu akitazama na nitazama mimi, wanakutazama wewe huko hapo. Mwisho naona tazama hapa, hawezi kufanya chochote, maana uko pamoja nawe. Anasema gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Anasema siku zote sikuachi wewe Mungu, nitashinda nyumbani kwako. Mpige makofi Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Yesu ni wa watu wote, kabila zote, dini zote, maana dini ni kama kificho cha kukudanganya. Ibilisi alipoona moyo wako unadai Mungu yupo, Mungu wangu yupo, lakini sasa sijui vipi, hebu labda nikasali, labda nikasali kwenye mti mwingine, kwenye nyumba ile, labda kwenye dini ile. Unaenda na matatizo, unarudi na matatizo, unaenda na shida, unarudi na shida. Ndio ujue kabisa hakuna wokovu kwenye dini hapo. Haleluya! Wala hakuna usalama kwenye dini. Dini ni kama kijitu cha kupoza, kujidanganya mawazo, uonekane kama vile umeridhika wakati hujaridhika. Ni kama vile mtu anasema kula, umekula, alafu anakuambia useme nimeshiba wakati hujala. Sema tu nimeshiba. Sasa kwa kuwa natisha nimeshiba, huku njaa, baada ya kusema sijashiba, we sema nimeshiba, nimeshiba. Unaingia unaona njaa, ukitoka yani alinitisha tu, ningemwambia sijashiba, lakini alitisha kwa ilibidi nisema nimeshiba. Wakati ukula ndio kwenda kanisani, unarudi na tatizo lile lile, unaambiwa utaenda mbinguni, wakati ni mlevi, wakati ni mzinzi, wakati unapiga kumfu mke wako, wakati unadharau mume wako, wakati matusi yamejaa kwa watoto, wakati dhuluma zimejaa, ni mwizi, unadhulumu watu, lakini umepewa cheo kanisani, umejulikana namba ya mbele, huku anajua ni mtu mzuri kwa sababu ya mapesa yako, na ujue kwamba pesa ni Mungu, ni adui wa Mungu. Japo pesa ni nzuri, lakini pesa Mungu anataka uzitawale, wala zisikutawale wewe, maana alikupa uziongoze vio vitendea kazi vya kumtukuza Mungu. Ufanye kazi nzuri, uonekane kwamba Mungu ametupa vitendea kazi. Kama vile mtu anasema nimepata jembe, nimepata mkuki wa kuchoma machoka au masimba yanayotuma, labda nimevaa viatu ambavyo siwezi kukanyaga miba, alafu leo unageuza viatu vinakuwa Mungu wako, unakiheshimu kiatu kuliko kitu chochote. Nani utaliheshimu jembe kwa sababu limelima eka 100, basi unaanza kuliheshimu jembe na kwa kubwa kwako mpaka unafanya uharibifu. Ndivyo unavyofanya mapesa yako. Umehujumu watu, umependa pesa kuliko Mungu, hata ndio maana umeiba na kudhulumu, na hiyo ni dhambi mbaya. Yesu anasema acha, kwa sababu hukumu inakuja kutisha, hakuna atakaye kuokoa wala kukusamehe au kukusalimisha. Leo ni siku ya wokovu. Unaposikia habari njema unaitwa wewe unatenda mabaya, ni mwito wa upendo na huruma za Mungu. Anasema uje, uje, hayo unayofanya hayafai, yatakupeleka pabaya, yatakupeleka hukumuni. Wakati Mungu atakapokasirika, utapenda ufe usione sura yake, maana inatisha kuliko kinachotisha. Ndipo utasema ole wangu, kwa nini mama yangu hakuniua wakati nazaliwa? Maana nakutana na Mungu mwenye kutisha. Nilitenda dhambi, nilifikiri starehe. Nani atakayeniokoa? Hatakuwepo, kutakuwa kimya. Hata unasema Mungu nisamehe, hamna. Utafunga kinywa mwenyewe kwa sababu unaona madhambi msururu wote mpaka chini. Yuko mtu nilikuwa namfahamu, alikuwa rafiki yangu kidogo, na alikuwa rafiki yangu baadaye. Usiku mmoja alikuwa anaambiwa Bwana Yesu anakupenda, anataka uokoke.
Akamwambia, ninyi mmechanganyikiwa, mimi nina dini safi, tena dini kubwa. Wakasema dini haiokoi. Ndio maana Yesu alikuja katikati ya dini, maana dini zilikuwepo na wenye dini ndio waliomsulubisha Yesu. Hujajua, hawakumsulubisha Warumi, walimsulubisha wenye dini wenyewe. Ndio walikuwa wanakaa vikao, wanasema imeleta mafundisho potofu, anageuza imani za watu, wanamfuata. Mwisho wataacha kuja makanisani mwetu. Kwa hiyo tumuwahi Yesu, tumuue. Wakatengeneza njama za uongo, wakawaendea wakuu wa nchi. Utaona kwamba hii ni ajabu, walimsulubisha watu ndugu zake wanaosema wanasali. Herode akauliza, jamani, Pilato akauliza, jamani, kwani amekosa nini huyu? Wakasema hapana, lazima afe, lazima afe. Alisema Mungu ni baba yake. Sasa kusema Mungu ni baba yangu ni vibaya? Si aliumbwa na Mungu? Hata mimi naweza kusema Mungu ni baba yangu. Mungu wewe ni baba yangu. Utaona tukiomba Baba Mungu, baba yangu Mungu ni Mungu wetu. Kwa nini nikose Yesu kuita Mungu? Ujue jinsi shetani anavyomkasirikia mtu wa kweli, anayehubiri ukweli, anatengeneza njama ya kumwangamiza, maana anajua atafungua akili za watu wamgeukie Mungu wake. Kwa hiyo tumuwahi kabla watu hawajazinduka wakamfuata, wakaacha madhambi yetu. Hii ndio mbinu ya Ibilisi. Ndio maana tunahubiri habari njema ya kwamba mwenye masikio asikie, mwenye kusikia sauti hii asikie, ageuke aje kwa Yesu, aungame dhambi zake, Yesu amsamehe. Yesu anajua umetenda kwa kutokujua, lakini unaposikia unakataa, unaongeza hukumu juu yako. Maana ukisikia maana yake umedharau, usipookoka maana yake ni mdharau, mwenye kiburi, na kiburi lazima kitangulia maanguko, na mwisho wake ni motoni. Hakuna salama bila Yesu. Haleluya! Leo Yesu amekuja, anasema tiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu kuvunja na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Ndio maana Yesu sasa akamshangaa. Mahali pengine panaeleza kwamba baada ya maneno hayo, ndani ya hekalu ile alikuweko mtu amepindana. Pale pale Yesu kumbe anawatangazia, anasema nimekuja ndugu zangu, mwelewe, mlikuwa mnahubiri kimya kimya, tabu ziko pale pale. Sasa nimekuja kutangaza habari njema kwamba sasa yeyote anayekuja anaweza kuondolewa tabu zake zote, na hata kama ni mgonjwa, hata kama ni shida gani, aje kwa imani, alafu atafunguliwa. Pale pale Yesu alikuwepo mwanamke amepindana. Yesu akasema nyosha mgongo, wakashangaa kakakakangaa, alafu anaanza kutembea mwenyewe pale. Hebu mpige makofi Yesu Kristo. Hii ni habari njema, habari njema aliyoleta Yesu. Ametiwa mafuta na Mungu, ndio maana alizunguka huko na huko, akapita huko na huko, akakuta wengine vipofu, akasema Yesu, wakapiga kelele Yesu, Yesu, Yesu. Akasema unataka nini? Nataka kuona. Upate kuona. Pale pale akaona. Mwingine akafika jenerali mmoja, sema jenerali, ana maaskari kidogo kama 100 chini na wengine wengine. Akaenda kwa Yesu. Jana nilizungumza sikumaliza. Akaenda kwa Yesu, akasikia Yesu yupo, amejaa huruma, hana upendeleo wala ubaguzi, watu wote wanamwendea, wakubwa kwa wadogo, wafalme na wenye mamlaka. Alafu akienda kwa Yesu anauona uwezo wa kimungu. Haleluya! Akasema nimesumbuka sana, mtumishi wangu nampenda, ni mwaminifu kazini, anafanya kazi kwa busara na kwa bidii na uaminifu, anatenda moyo wangu upendavyo, lakini mgonjwa, nimemtibu, nimefikia mwisho, imeshindikana. Nimetafuta kupeleleza wapi naweza kumpeleka, hamna. Wakasema yuko Yesu. Nani Yesu? Wapi? Huko na Galilaya. Hey. Basi peleka ujumbe. Wakaenda wakafika, waambia Yesu kuna mtu ana mgonjwa. Ndio walipofika wakakuta mkutano mkubwa wa watu aina mbalimbali. Wanasema Yesu naumwa tumbo, anasema uwe mzima, linanyamaza kimya. Yesu pressure, anasema kwa Yesu pressure, kwa jina langu pressure nyamaza, inanyamaza. Yesu macho aone uone.
Yesu koma, takasika. Yesu sijui tumbo liwe zima, unyamaze. Yule askari alisikia habari hizo akashangaa, huyu mtu ni wa namna gani? Anatamka inakuja, inakuwa, anazungumza na magonjwa yanamsikia, alafu yanatii, yanaondoka. Mara moja akarudisha akili yake kwenye mamlaka yake, akasema hii inafanana sana na amri zetu sisi makamanda. Naweza kumwambia huyu nenda, akaenda, kaa chini, akakaa bila ubishi. Njoo hapa, akaja, kimbia, akakimbia. Yesu anaamuru magonjwa alafu yanatii. Huyu ni mkuu kuliko mamlaka yoyote duniani. Huyu ni wa pekee, hafanani hata na mimi. Hata mimi inabidi nipige magoti kwake, pamoja na kwamba ni kamanda mkuu wa jeshi. Haleluya! Akaenda akakuta maajabu yao. Mwisho akisema Yesu yuko anamtafuta, anasema nakuja nimponye. Yule akasema wewe Yesu, mimi sistahili. Na ujue ukikuta kamanda mkuu wa kikosi kama hicho alafu anasema sistahili, sio kawaida. Kamanda anajiona. Ungaona makamanda wetu wa nchi hii, mimi nawapenda mno, maana wana nidhamu ya hali ya juu, alafu wana amri, wakitamka lazima utii, usipotii utakiona cha moto. Mimi siku moja nilikatisha, kumbe wako huko umejificha, wakaweka mwanzi, ghafla nikakuta mwanzi kwenye kinjia. Narudi wasema, wewe njoo hapa, kaa chini, simama, jieleze, kabila gani, unatoka wapi, unaenda wapi? Sijajibu hata moja. Mara moja nikaanza kutetemeka, njoo hapa. Nikaenda, moyo unaenda mbio mbio, nikasema kwa kweli hawa ndio wanafaa kulinda nchi yao. Sema amen. Mwisho nikaenda natetemeka, hey, sema jina lako. Mimi naitwa Mwakipesile. Sasa leo utaniogesha mpaka nitakate. Nikasema kama nikuogesha nitamwogesha tu, lakini angesema nitakupiga risasi hapa, ningesema Mungu wangu niokoe. Niliposogea akacheka akasema, unaenda wapi? Nikaona sauti imeshuka chini. Ana amri. Sasa yule siku moja niliingia kwa brigadier general moja, sawa. Ukiingia mle ndani, kapeti jekundu, kochi jekundu, mapazia mekundu, kila kitu chekundu chekundu, kuonyesha hapa danger, usifanye mchezo, usifanye utani. Haleluya! Nikatazama kila kitu chekundu chekundu, nikasema lakini labda pia ni ukombozi, maana wekundu ni damu ya Yesu, labda ndio usalama wetu huyu mtu. Haleluya! Kwa huyu kamanda anasema, wewe Yesu, pamoja na kwamba nina jumba kubwa na maaskari walinzi wana bunduki mlangoni, alafu nina amri nikisema nenda uenda, lakini mimi sistahili, sistahili Yesu, wewe uingie nyumbani mwangu, wewe mwenye mamlaka namna hiyo, unazungumza na pepo na kutii, ulemavu unaondoka, vipofu wanafunguka. Mimi sijawahi kuamrisha ugonjwa wowote ukatoka. Wewe ni mkuu wa ajabu, umetoka wapi? Unayezungumza na vitu visivyosema. Wewe sistahili mimi atuingie nyumbani mwangu. Haleluya! Nimeona kauli yako zina ajabu, zikitamka inakuwa. Yatosha, nataka kusikia, sema neno tu. Ukisema awe mzima nitaondoka, inatosha. Yesu akasema, sijaona imani kubwa namna hii kwa wowote katika Israeli. Laiti wote wangekuwa na imani kama huyu ambaye anasikiliza neno la Mungu anaamua, sio anasikiliza Mungu anaondoka hivyo hivyo. Anasikiliza neno la Mungu anachukua hatua. Huyu ana imani thabiti, hana mfano. Akamwambia kamanda, enenda, mtumishi wako yu mzima. Akageuka ka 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 ka, anarudi ghafla, akakuta anampokea watumishi, wameshangilia. Vipi? Mgonjwa yule ni mzima, ni mzima, ni mzima. Akauliza saa ngapi? Saa 7 mchana. Ndio ile saa aliyotamka Yesu, ile saa, huyu mtu ndio kumfuata.
Hebu mpigie makofi Yesu Kristo. Ametiwa mafuta na Mungu. Wewe uliye mgonjwa upate kuwa mzima, wewe mwenye kifua kikuu upate kutakasika, mwenye kansa upokee uzima kwa neno la Yesu Kristo. Usiyetembea upate kutembea, bubu upate kusema, usiyezaa uzae, ule na madhambi yaliyokubuhu usafishwe, upate heshima, uvikwe vazi la sifa, vazi la heshima. Hata waliokudharau waanze kukuheshimu, hata waliokupuuza waanze kusema shikamoo, hatukujua wewe ni mtu wa Mungu. Sema amen, usema amen. Hata mashetani nayo yakupigie saluti kwamba Bwana wewe ni sawa. Siku moja mchawi mmoja akasema, mimi nilikuwa sijaokoka, nilikuwa mchawi, naweza kuingia nyumbani kwako nikafanya kila kitu, nikafanya uovu, nikafanya uchafu wote umo umomo, alafu nikaondoka, una habari. Uone wachawi walivyo wabaya, anaweza kuingia nyumbani kwako, huna habari, akafanya chochote atakacho, akakuvuruga, hata akakuchafua, alafu likaondoka. Maana ndio sura ya shetani. Akasema, lakini nikikutana mtu aliokoka anakuja na mimi nakwenda, nikimtazama naona kama anatoa cheche, alafu zile cheche zinakuja kwangu wa wa kiasi ambacho siwezi kuona, alafu nakuta naungua, kwa inabidi lazima nikatishe nipige pembeni. Kwa nini? Amejaa uwezo wa Yesu Kristo. Sema amen. Anasema mwisho nikasema haya maisha ya kila siku, hawa walokole hawa wanasema okoka, wana siri gani mpaka mimi mchawi nimeshindwa? Hebu sasa na mimi nimtafute Yesu huyu nione kama vipi. Anasema ndipo nikaenda kwenye mkutano, nikasema na mimi hapa nahitaji wokovu wa Yesu Kristo, nikaokoka. Wakasema kalete matunguli yote, nikaenda kuleta mabuyu, mapembe, mavichupa, mabwanga yote nikakusanya kwenye magunia gunia, alafu nikakodi kenta mizigo mizito, si una mizigo ya dhambi, ilete kwa Yesu. Yule akaileta kule, wakapiga kiberiti. Anasema niliwashangaa walokole hawaogopi, wakamwaga mafuta, wakapiga kiberiti, kaanza kulipuka. Alafu wengine walikuwa wanapiga filimbi pia pia, wengine wanajaribu kuruka toka, hawa walikuwa wanasema kwa jina Yesu rudi umle, yanarudi umle, yanaungua mpaka ilipokuwa majivu. Yesu akatukuzwa. Hii ndio habari njema ya Yesu tunamhubiri. Yuko hapa jioni leo, anataka kufanya maajabu kwako, akupe heshima. Akiingia kwako atakupa heshima, atakuokoa, atakutakasa, atakusamehe dhambi zote, ataponya na magonjwa yako ukiamini, ukikubali kwa moyo wako wote, alafu atakupa uwezo sasa. Akisha kusafisha, anachofanya Yesu ni kukuachia sasa uwezo, na wewe uwe na amri na mamlaka juu ya shetani na nguvu zake. Utashangaa shetani sasa, kama alikuwa analala kwako halali tena, alikuwa akusumbua akusumbui tena. Ukimwambia kwa Yesu toka na kwenda, nyamaza, atanyamaza. Kwa nini? Amri ya Yesu. Yesu yuko hapa, ametoa mafuta akuhubiri habari njema. Sikia habari njema, uje kwa Yesu, mwamini, mkubali, akubadilishe, akupe fahari yake. Hiyo ndio kusudi lake. Mungu amekuja kubadilisha ulimwengu, augeuze. Baada ya kushindwa ushinde, baada ya kuwa dhaifu uwe na nguvu, baada ya kuwa mnyonge uwe shujaa. Yupo hapa jioni leo, anataka ingie kwako. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Mungu ana huzuni, kwa nini hujamtambua? Na kwa nini unateseka wakati yuko aliyekuumba? Kwa nini unanyanyasika wakati yuko aliyekuumba? Kwa nini unatumikishwa na madhambi na nguvu za uharibifu wakati Mungu aliyetuumba yu hai? Ametuamuru tuhubiri habari njema, usikie ili upate pumziko na moyo wako, machozi yakatike. Mungu akupe tumaini. Ibilisi amekusudia na waka hasira, akuchinje, akuangamize, akumalize, alafu uende naye jehanamu, ndio furaha yake.
Maana yeye amekataliwa na Mungu, hata angetubu miaka yote, Mungu alishamfuta, ameandaa jehanamu aingie huko, na wote wanaompenda na kumtumikia wote wataingia huko. Lakini nafasi ni muhimu kwako, ujiponye, ujiokoe nafsi yako, ujitetee mwenyewe, ujiokoe mwenyewe kwa Mungu wako. Jioni anafunika macho chini, fumba macho yako, inamisha kichwa chako. Mungu amenituma kwako nifanye maombi pamoja nawe ili rehema za Mungu zishuke juu yako, akusafishe, akuokoe, akuponye. Ameniamuru niombe pamoja nawe. Wewe unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia maneno haya, namtaka huyu Mungu anirehemu, aingie kwangu, anipe uwezo wake, aondoe unyonge nilionao. Unasema, naomba uniombee. Inua mkono wako juu pale ulipo, nyosha mkono wako juu kabisa, wote. Si unajua kabisa ndani hakuna Yesu? Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Nafasi ni nafasi ya pekee, nafasi ya wito wa rehema za Mungu. Mungu kabla hajaleta hukumu anawaonya watu ili walio tayari wapone, wabishi waangamie bila huruma. Wewe uliyenyosha mkono wako tu uje hapa mbele sasa, toka huko, njoo huku mbele ya watu wa majoho. Watu wa majoho, pisheni njia. Haya, njoni huku ndugu, njoo mpaka huku kwangu kabisa. Njoni, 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 mje tu kwa haraka. Asante, mje, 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 watu wa Mungu, mje, njoo tu, njoo. Hata kama uko mbali kule, njoo, njoo tu, njoo, njoo, pita, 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 pita. Nafasi ni muhimu kwako, njoo, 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 njoo tu, njoo, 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 njoo. Njoni, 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 njoni. Njoni wote, njoni, njoni, njoni. Njoni. Kwa nini ibilisi akuonee? Kwa nini shetani akutumikishe? Hukumbwa na shetani. Ibilisi ni jizi, jambazi. Ngoja kuhukumiwa. Njoo, njoo tu, pita, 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 pita na wewe. Jiunge na wewe, usishangae, nafasi ni ya kwako. Mungu anasema na wewe. Njoo binti, njoo mama, njoo kijana, njoo baba, njoo, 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 pita, pita, pita. Piteni, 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 piteni na hata wewe, hata wewe. Si unajua ndani huna Yesu. Una Yesu? Huna. Huna. Ukikuta madhambi yanakusumbua ujue huna Yesu, hata kama unasali. Maana ukiwa na Yesu utashangaa madhambi yanakauka tu yenyewe. Yesu anakausha. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mama, njoo, njoo rafiki, njoo mzee wangu, njoo mje, jiunge. Maelfu duniani leo wanamkimbilia Yesu, wanaume kwa wanawake, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa maskini. Juzi juzi nilitembelewa na profesa mmoja, anasema nimechoka na dhambi. Usinione hivi, ni kweli ni msomi mbobezi na mwalimu wa chuo kikuu, lakini shetani amenishinda. Pamoja na kwamba ni mwana sayansi, lakini sayansi imekolapsi, nimeshindwa kusolve mahesabu yangu ya maisha yangu. Nimekuja kwako mchungaji, uniombee nimpate huyu Yesu, ndipo elimu yangu itakuwa salama. Nikasema heri wewe umegundua una heri, njoo nikuombee. Nikamwombea. Utashangaa mwingine anakataa Yesu wakati mimi ni hoe hai kama mimi. Safari uje kwa Yesu akupe na heshima yake. Hii ni nafasi ya kujiponya mwenyewe, ujiokoe mwenyewe. Kusikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zote, sizitaki tena, namrudishia mwenye madhambi. Najua nimetambua kwamba madhambi ni ya shetani, ndio mwenye mali hizo, na sasa nimeamua kumwachia madhambi yake, nikupate Yesu.
Dhambi ni ya shetani, ndio mwenye mali hizo. Na sasa ninaamua kumwachia madhambi yake, nikupate Yesu.
Njoo Bwana Yesu, ingia moyoni mwangu, unisamehe dhambi zote, unitakase kwa damu ya Yesu.
Njoo Bwana Yesu, ingia moyoni mwangu, unisamehe dhambi zote, unitakase kwa damu ya Yesu.
Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu.
Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu.
Nipe uwezo wa kufanyika Mtoto wako.
Nipe uwezo wa kufanyika mtoto wako.
Mungu wangu, nigeuze, nibadilishe, nifanye upya ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya fahamu zangu, niwe mali yako kwa jina lako Yesu.
Mungu wangu, nigeuze, nibadilishe, nifanye upya ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya fahamu zangu, niwe mali yako kwa jina lako Yesu.
Asante Mungu kwa kuniita, kwa kuniita.
Asante Mungu kwa kuniita, kwa kuniita.
Nimekubali, nibadilishe, nigeuze, nipe uwezo wa kushinda dhambi na shetani, na shetani, kwa jina la Yesu.
Nimekubali, nibadilishe, nigeuze, nipe uwezo wa kushinda dhambi za shetani na shetani kwa jina la Yesu.
Shetani nimekukataa, sikutaki, marufuku kunifuata tena.
Shetani nimeukataa, sikutaki, marufuku kunipata tena.
Mimi sasa nimeokoka, Yesu ameniokoa, sikufuati tena shetani.
Mimi sasa nimeokoka, Yesu ameniokoa, sikufuati tena shetani.
Nenda zako kwa jina la Yesu.
Nenda zako kwa jina la Yesu.
Mungu asante.
Mungu asante, na sasa nipe uwezo wa mwana wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na sasa nipe uwezo wa mwana wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Weka mikono yako kifuani, tunaendelea kuomba. Weka mikono yako kifuani, hata kama ni mgonjwa, inua mkono wako juu. Kama yuko mgonjwa kule, nyosha mkono uje huku mbele. Wagonjwa wote mje haraka nyuma yao, nyuma ya hao. Weka mikono yote kifuani wote, alafu naenda kumwomba Mungu, anapita kama umeme juu ya kichwa chako na mwili wako wote utasikia miali ya moto inatembea, na ibilisi lazima kuachie uwe huru, uende salama. Hii ndio habari njema. Yesu yuko hapa tayari kutenda rehema kwako. Sema asante Yesu kwa sababu uko hapa kunirehemu, kunifungua. Ulidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi za shetani, upate kuvunja magonjwa ya shetani, mashetani yote. Wewe ulitiwa mafuta Yesu kuyabomoa, kuyang'oa, kuyaangamiza. Na sasa ndio wakati, nami nakushukuru kwa sababu umenipa amri pia ya kumwamuru shetani, na sasa naanza kumwamuru shetani. Aya, sema kwa Yesu, toka shetani. Endelea kusema toka shetani, katika jina la Yesu. Nguvu zote za pepo kuzimu, pepo majini, pepo magonjwa, pepo kifua, pepo maumivu, presha, pepo joka, shetani uliyekaa juu ya kichwa, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa mgongoni kwenye, na kuamuru chawi, toka juu yake na washa moto, moto kwa jina la Yesu. Toka shetani, achia, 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 toka kifuani, toka miguu, toka katika tumbo, nguvu za pepo, nguvu za uchawi, uchawi na washa moto, washa moto, washa moto, washa moto juu yako shetani, teketea, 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 na tupa moto juu ya kichwa, juu ya kifua, pepo joka, pepo joka, toka, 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 nenda, toka kwa Yesu, toka chini, toka Makata, toka Subiani, toka Maruhani, toka nguvu zote za kuzimu, toka mashetani, toka, nena, endelea kusema toka shetani, akuache, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka kwa jina la Yesu. Toka sasa katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako miujiza juu ya mwili huu, juu ya kiungo hiki, juu ya mtoto huyu. Waka moto, waka moto, waka moto.
Toka, mwachie huyo, funguka, toka, funguka, nguvu zote
Kwa jina la Yesu aliye kwa jina la Yesu
toka, achia miguu, achia kifua, achia mgongo, achia kiuno, pepo polio, achia polio, toka pepo kuzimu, katika mifupa, katika misuli, katika joint, katika bone marrow, katika mishipa, toka, funguka, pepo dhaifu, toka, funguka, pepo dhaifu, toka, funguka, pepo dhaifu, toka, funguka, pepo dhaifu, funguka, udhaifu wote toweka, funguka, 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 nguvu zote za udhaifu, funguka vifungo, funguka vifungo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, magonjwa toka ndani yake, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, toka toka nguvu za giza, la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mwinue huyo kwa jina Yesu. Nguvu zote za kuzimu,
kwa jina la
roho za mashetani, msimamishe, msimamishe kwa jina Yesu.
jina
Simama, usimame kwa jina Yesu. Nguvu zote za pepo dhaifu katika miguu, toka, mwachie
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, leta baba huyu wafalme wake kwa jina lipitalo kila jina, kila nguvu na
shetani, achia nguvu za kuzimu, ulemavu, pepo kilema, pepo kiwete, achia, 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 achia Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, shusha hapo, funguka uwe mzima, mshushe chini, funguka, mwinue, mshushe chini,
kwa jina la Yesu mwezeshe asimame katika utosi wake. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
la Yesu.
ashuka chini kwa jina la Yesu. Kanyaga sawa sawa kwa uwezo wa Roho wa uzima wa Yesu Kristo aliyemfufua kutoka wafu. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka.
Wale mpaka utosi.
Yesu akuponya, utembee sawa.